Na moja kwa moja tunakupeleka katika jumba la Times Tower ambapo Rais Daktari William Ruto hii leo anatarajiwa kuwa miongoni mwa Wakenya kufile returns pale, mtazamaji, ambapo tuangalie jinsi mambo yalivyo, afu tutakuwa tunakujuza mengi. Kumbuka KRA wanasema siku zote kulipa ushuru ni kuweza kujitegemea, mtazamaji. Kwa hiyo kama unavyoona hizo ni picha za moja kwa moja katika eneo lile pale, na namuona pale aha, jumba la Times Tower. Mambo ndo kama hayo mtazamaji. Hizo ni picha za moja kwa moja za kiongozi wa taifa Daktari William Samoei Ruto akiweza kufile return zake pale. Namuona anajaribu kuambiwa mawili matatu na afisa huu wa KRA. Kumbuka mtazamaji, vile vile pia wewe kama Mkenya, kutokana na sheria za nchi, kila mmoja anastahiki kuweza kulipa ushuru. Ndiposa basi kiongozi wa taifa amekuwa katika mstari wa mbele. Kuna wengine ambao watakuwa wanasema sasa rais mwenyewe afanyi, mimi nitafanyaje? Haya, rais ndio yule pale, amiri jeshi mkuu. Aha, anaangalia jinsi mambo yalivyo. Hizo ni picha za moja kwa moja kutoka jumba la Times Tower. Rais anaangalia kwenye ile tarakilishi pale, ana scroll ajue kweli mimi mwaka 2000 nilikatwa hiki, nilikatwa hiki. Alikuwa anataka sana kuona kama ile picha itakuja moja kwa moja, nione kama mheshimiwa rais ashakatwa ile 3% ya nyumba. Oh, bado mpaka ule mswada uweze kupitishwa, mtazamaji. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hizo ni picha za moja kwa moja kutoka jumba la Times Tower ambapo pia mwanahabari wetu Regina Manyara amekita kambi. Haya, tutarudi tena baadaye kule rais akizungumza, lakini kwa sasa turudi hapa ndani ya mduara wa Maliwaza.